Alikuwa akitafuta Bwana Titus, maana hana roho likampotelea. Unajua maandiko ya Korani huwezi soma bila roho hivi, lazima uwe unaongozwa. Ehe.
Qurani 6 161.
161. Naam.
Sema, kwa hakika mimi Mola wangu ameniongoza katika njia iliyonyooka, katika dini iliyo sawa kabisa, ambayo ndiyo dini ya Ibrahimu aliyekuwa mwongofu.
Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Kumbe Muhammad yuko katika ile ile dini iliyonyooka, dini ya Ibrahimu aliyekuwa mwogofu.
Inasema wala kabisa hakuwa miongoni mwa washirikina.
Hakuwa Akaja akasema 5:35, oh, Waislamu enyi mlioamini tafuteni njia ya kufikia pepo ya Mwenyezi Mungu. Oh, Waislamu hawana dini, wanaambiwa watafute dini. Hiyo ni kuelewa kwako. Kama unaelewa hivyo basi na nyinyi Mungu hamuna. Sefania 2:3. Sikiliza.
Sefania
2:3. Kama sisi hatuna dini kwa kuambiwa tutafute njia, basi na nyinyi hamna Mungu, maana mnaambiwa nini? 2:3 Sefania.
2:3 Sefania.
Naam.
Mtafuteni Bwana
Angalia, nyinyi na nyinyi mnaambiwa mtafute Bwana.
enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia.
Aha. Kwa hivyo wao wanaambiwa watafute nani?
Wamtafute Bwana.
Kwa hivyo hawana nani?
Hawana Bwana.
Na Bwana ni nani?
Mungu.
Kwa hivyo na nyinyi hamna Mungu kama itakuwa kwa kiegezo. Na hiki kipindi cha dakika 10 10 kwa sababu muda umetupa kisogo sana. Namkaribisha mwinjilisti ambaye si mwingine ni Titus Ogeli. Na baada ya mwinjilisti Titus Ogeli, kipaza sauti upande wa mwenyekiti kitarudi upande wa Isaac Sasaka. Kwa hivyo Bwana Titus, dakika 10.
Haya, nashukuru sana kwa fursa ambayo nimeweza kupata. Sijui nani atanisomea. Ndivyo hivyo.
Sio kwa hapa.
Haya, nataka tuanze na Qur'ani maana kuna
Acha usomee na Said.
bwana we. Maana alisema ati oh, sijui salamu za Bwana Yesu asifiwe. Oh, sikiza Qur'ani, we Qur'ani hujasoma. 35:15. No.
35:15.
Usome vizuri taratibu usikie hata Allah anapenda sifa.
Inasema hivi 35:15.
Ndio. Na usome taratibu, ndio.
Enyi watu, ninyi ndio wenye haja na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu mkwasi ana nyinyi hakuhitajini.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Aha. Ndio.
Asifiwe asifiwaye
Ati afanye nini? Wala, kumbe nikisema Allah asifiwe, unajua kumbe anafaa sifa.
kwa neema zake juu ya viumbe vyake.
Unaona Allah asifiwaye. Kwa hivyo ni sifa, anahitaji sifa kwa sababu huwezi mnyima Mungu sifa ambazo anazo. Ni ana sifa ya uumbaji. Kwa hivyo ukisema Allah asifiwe, anatingiza kichwa anasema naam, ule sasa ndio kidume changu ule. We vipi? Kwa hivyo tunaposema Yesu, Bwana Yesu asifiwe, tunamsifu kwa sababu ya ile matendo ambayo ameweza kufanya. Alafu Mwalimu Sasaka, unajua ukubwa wa sinia la kushiba unajulikana kwa ukubwa wake, lakini hii nayo njaa tupu. Kitabu ni cha Qur'ani 2:213, amesema watu wote walikuwa dini moja kisha wakahitilafiana. Sasa tumchunguze huyu Adamu, maana unaweza kuwa unaning'inia gari kumbe liliharibika mapema. Soma 2:213 inasema
Watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam, kisha wakahitilafiana.
ndio. Aha.
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoa habari njema na waonyao.
Ndio. Basi kwa hivyo huyu alisema kwamba Adamu alipatiwa Uislamu. Maana yeye ndio alikuwa mwanadamu wa kwanza, ndio baba yetu. Sasa Biblia inasemaje kuhusiana na huyu baba yetu? 43:27 kitabu cha Isaya.
43
Aya 27 Isaya.
27 Isaya 43:27.
Naam.
Inasema hivi, baba yako wa kwanza alifanya dhambi.
Ndio. Aha. Kumbe huyu baba yako huyu wa kwanza huyu Adamu hali yake ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba alifanya dhambi ndio.
Inasema na wakalimani wako wamenajisi,
Ndio. Basi kumbe ndio huenda wameasi Mungu.
wameniasi.
Kwa hivyo huyu Adamu alipewa njia iliyo safi ni sawa, lakini akaasi. Kwa hivyo ni kumaanisha kuna mwingine ambaye tunataka kumwangalia. Hebu nisomee Warumi 5:12.
Warumi 5:12.
Ndio.
Warumi 5 mstari wa 12.
Inasemaje?
Warumi
Suratu Rum. Je, manake
photocopy. Warumi ngapi?
5:12.
5:12.
Ndio.
Inasema hivi: kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni,
Kwa hivyo huyu mtu wa kwanza ambaye ni Adamu, kupitia yeye dhambi iliingia ulimwenguni.
na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Ndio. Ndio.
Maana kabla ya sheria ya dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi.
Ndio. Basi kwa hivyo hapa kuna huyu mwanadamu wa kwanza alifanya dhambi, ndio sababu Yesu anaitwa Adamu wa pili. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 15:34, hakuna haja usome, lakini ama soma tu 15:30, nafikiri 34.
Wa pili, wa kwanza
Wa kwanza, hebu jaribu wa kwanza 15:34.
15:34. Haya, nitumieni akili. 15:34. Tumieni, inasema tumieni akili kama ipasavyo.
Aha.
Wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu.
32.
32 tu. Ikiwa kwa jinsi ya kibinadamu na alipigana na hayawani wakali kule Efeso, nina faida gani?
Ndio. Nafikiri nitaipata tu baadaye, lakini Paulo anasema kwamba ye Kristo ni Adamu wa pili, kama si wa kwanza ni wa pili. Yaani kwamba Kristo, Yesu Kristo ni Adamu wa pili. Kwa hivyo ule wa kwanza alifanya dhambi, lakini huyu Yesu hakutenda dhambi. Ndio sababu mchungaji kipindi cha kwanza akawaambia Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hivyo ni Yesu ambaye ndiye njia, kwa sababu njia hii ambayo ni ya uzima, si iliyonyooka. Njia zilizonyooka zina matatizo yake. Nikikwambia nafikiri hata hiyo kanzu utakuwa unaivulia hapa studioni. Kwa hivyo nafikiri hiyo usijaribu kuleta hapa siku nyingine. Kisha akasema stori za Ibrahimu. Makana Ibrahimu Yahudia. Ni kweli 6:102 Qurani. Pigie maelezo yake.
6:102.
Ndio.
Inasema hivi 6:102 kama hujakosea.
Kama sijakosea.
102. Huyo ndiye Mwenyezi Mungu Mola wenu, hakuna anayeabudiwa kwa haki ila yeye.
6:112.
112. Na namna hii tumekufanyeni kila nabii maadui, nao ni mashetani katika watu.
106.
106.
6:106.
6:106.
Hebu jaribu hiyo.
Fuata uliofunuliwa kutoka kwa Mola wako, hakuna anayeabudiwa kwa haki ila yeye, na ujitenge na washirikina.
Bas, sasa nisomee maelezo yake.
Maelezo ya 106.
Ndio.
106 maelezo yake
Inasemaje?
yatapatikana kweli?
Yatapatikana tu, sio na wasiwasi.
106, 106.
Naam. 106. Mbona mtihani mtihani ama ndio mlianza ile story mbaya niliwakataza? Tutaipata tu 6:106, maelezo yake nitaipata baadaye. Naona ni kama kompyuta inaingia mtihani mtihani.
Kuja kufanya uwanja wa vita.
We subiri. Kisha akasema hivi kwamba Musa alikuwa Muislamu. Alianza na Nuhu. Ati Nuhu alikuwa Muislamu. Lakini hata hivyo tukichunguza maisha ya Nuhu, Nuhu aliwaruhusu wanyama aina yote ndani ya safina. Kama aliwaruhusu ndani ya safina wanyama wote, wale wasafi na wale wachafu, ni kumaanisha Nuhu alikuwa Muislamu wa kwanza kufuga nguruwe, hiyo ni ya kwanza, na mbwa na wale wengine wote. Kwa hivyo alikuwa na swali vipi? Kama kweli alikuwa Muislamu, kwa hivyo aliwahifadhi nini? Nguruwe. Kwa hivyo hivi mnafuga nguruwe, ndio sababu mwalimu akasema hii dini ni dini nyepesi, kumbe haina mambo magumu. 5:3, 5:35, kitabu ni cha Qur'ani. 35.
5:35.
Ndio.
5:35.
Inasemaje?
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia kufikia pepo yake.
Ehe. Halafu ehe. Ndi. Haya, subiri. Kwa hivyo Waislamu wanaambiwa watafute njia, ni kumaanisha hawana.
Ndio sababu mchungaji akasema mfuate njia ambayo ni Yesu Kristo. Amesema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hivyo Yesu ukiwa naye, yeye ndiye njia, yeye ndiye ukweli, yeye ndiye uzima. Ukimpata yeye, yeye mahali alipo ndio utakapokuwa. Kwa hivyo acha kung'ang'ana nao wengine, wewe fuata Yesu Kristo. Ninyi mnaambiwa tafuteni. 73:19 Qur'ani.
73
Aya 19.
19. 73 19.
19. Nasemaje?
73:19 inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Kwa hakika hii Qur'an ni mawaidha, basi anayetaka ataifanyia njia nzuri ya kwenda kwa Mola wake.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa hivyo Qur'ani inakupatia mawaidha. Anayetaka mwisho inakwambia atajifanyia. Unasikia hiyo? Ajifanyie njia nzuri ya kwenda. Sasa mbona ujifanyie wakati Yesu ni njia? Ha? Mbona Waislamu mjifanyie njia wakati njia imewekwa ambao ni Yesu Kristo, ambaye amesema 21:8 kitabu cha Yeremia, andiko la mwisho.
21:8.
Ndio.
Yeremia.
Naam, inasemaje?
21:8.
Naam.
Kitabu cha Yeremia.
Inasemaje kitabu cha Yeremia? Tuachane na Sasaka nasema ati sijui njia.
Na waambie watu hao.
Sasa Biblia inasema tuwaambie watu hao Waislamu.
Bwana anasema hivi.
Anasemaje?
Tazama naweka mbele yenu njia ya uzima.
Ndiyo.
Na njia ya mauti. Yeye atakayekaa katika njia katika mji huu Atakufanya atakufa kwa upanga.
Ndiyo. Katika upanga. Kwa hivyo subiri, kwa hivyo njia ni mbili, ya uzima na mauti. Hakuna iliyonyooka hapo. Iliyonyooka wachana nayo. Tafuta njia. Yaani anatuambia Uislamu ni njia iliyonyooka, wachana na iliyonyooka. Njia ni ya uzima au ya mauti. Ya Ukristo ni ya uzima. Je, ya Waislamu unafikiria itakuwa gani? Akili kichwani. Shukrani.
Naam. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nimemsikiza mchungaji dakika 10, lakini naona hakuwa amejiandaa kwa hii mada, kwa sababu kwanza kapotea sana, kisha anajaribu kudhaifisha maneno yangu kupitia udhaifu wa manabii waliotangulia. Ndio kitu ambaye nimekiona kikifanya, kwa sababu anatuambia Adam kafanya makosa. Kwa hivyo kama Adam kafanya makosa, ina maana pia dini iko na kasoro ambaye si kweli. Dini ni kama vile barabara ya gari moshi. Ile gari moshi ama treni ikianguka, ile barabara ambayo inafanyaje? Inaendelea. Lakini gari ndio ikaanguka. Kwa hivyo Adam kuteleza kwake sina maana ati alikuwa dini yake pia itakuwa ni mbaya, lakini kwa sababu ndio ufahamu wa mchungaji tumuelewe tu namna hiyo. Kwa hivyo naona Mwalimu Yusuf amejiandaa kwa mada dakika 10 ambazo pastor ameitumia. Inshallah taala dakika ni zako Yusuf, uweze kumweka sawa Pastor Ongeri.
Naam, nashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwombea rehema na amani zimshukie mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza, kitu cha kwanza, kusifiwa Allah na kusifiwa Yesu ni mambo mawili tofauti. Allah anastahiki sifa, sifa zote njema ni zake, na kufananisha Yesu na Allah ni kama kufananisha mbingu na ardhi, vitu ambazo haziwezi kupelekana. Na sifa ile aliyozungumzia Ustadhi Isaki pale mwanzo, alikuwa akiongelea ile salamu yenyu ya Bwana asifiwe. Ilikuwa sio katika kuzungumzia mambo ya nini, ilikuwa sio katika kuzungumzia pengine sifa za Mwenyezi Mungu na sifa za Yesu. Ilikuwa yeye anazungumza generally kuhusiana na vile wachungaji wakipitana na Wakristo barabarani wanasema Bwana asifiwe. So anasema hiyo sio salamu, salamu ni ya asalamun alaikum. Lakini Bwana Titus nadhani alikuwa anasomea kwa dirisha, hangeweza kuelewa kile ambacho kilikuwa kinasemwa. Pili, katika Qur'ani 2:213 ambayo ilitolewa kuonesha kwamba Adam alikuwa Muislamu wa kwanza, Bwana Titus amekuja kumpatia Adam dhambi kama ilivyosemekana. Akasema kwamba Adam alitenda dhambi. So kama Uislamu utakuwa umeanza na Adam itakuwa ni mtihani. Lakini anasahau kwamba Adam sio dhambi alitenda. Adam hakutenda dhambi. Adam aliteleza. Na baada ya kuteleza kuna kitu alifanya. 20:120 Qur'ani.
20:120 Qur'ani inasema hivi.
Ndio.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
20 120.
120. Alafu anasema Yesu hakuwa na dhambi. Leo nikikuonesha dhambi ya Yesu utasemaje? Soma andiko.
Lakini shetani alimtia wasiwasi.
Lakini shetani alimtia wasiwasi.
Alimchokochokoa akamwambia,
alikuta Adam akamchokoa chokoa akamwambia Adam, ndio,
E Adam, je, nikujulisha mti wa umilele na ufalme usiokoma?
Ndio.
Basi wakaula wote wawili na uchi wao ukawadhihirikia.
Adam na Hawa akakula ule mti na uchi wao ukawadhihirikia. Ehe.
Na akaanza kujibandika majani ya peponi humo.
Ndio.
Na Adamu akamkosa Mola wake na akapotea kidogo njia.
Hakuwa amepotea yule, ni kidogo tu njia. Ehe.
Kisha Mola wake akamchagua.
Ndio.
Na akamkubalia toba yake.
Ina maana Adam alipogundua kwamba ametenda dhambi ama ameteleza, aliomba dua ye na mke wake. Tunasema waliomba dua wakasema, labana zalamna anfusana wa ilan taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal hasilin. So Adam na Hawa wakaleta toba, wakatubu, na Mwenyezi Mungu akamchagua na akamuongoza. Kwa hivyo Adam hana dhambi. Ndio katika watu waliochaguliwa wa kwanza ni Adam, 3:33 Qur'ani. Wewe unamtia baba yako kwa madhambi, baba yako aende motoni, wewe uende peponi. Itakuwaje wewe? Soma andiko 3:33 Qur'ani.
Ashindwe katika jina langu.
Naam.
3 33.
33 Suratul Imran.
Inasema hivi.
Ndio.
Hakika Mwenyezi Mungu,
hakika, sikiliza, hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adam na Nuhu ndio,
alimchagua Adam na Nuhu na kizazi cha Ibrahimu, na kizazi cha Imran baba yake Musa, na Imran mwingine aliye baba yake Mariamu.
ndio, Alafu anasema ati Nuhu alikuwa wa kwanza kufuga nguruwe. Sasa mimi nashangaa kama ameingia na nguruwe kwa safina, sio kwamba yeye ndiye wa kwanza kufuga nguruwe, kwa sababu aliyeumba nguruwe na akaifanya kwamba ni haramu, ni najisi kukula ni Mungu, sio Nuhu. Na kuwa Mungu ameumba nguruwe, ile ni mtihani. Sio kwamba ati kwa sababu nguruwe ipo anakuwa ati ule Nuhu kakosea, ama kwa sababu kuna ubwa kakosea. Zile ni viumbe za Mungu. Mungu ameziumba, ila ametuwekea mipaka katika maumbile ya vitu vyake. Hii usikule, unajua anakaa kwamba anakulaga hii kitu inaitwa kitomoto kule Tanzania, kitimoto, pengine anakula nguruwe kama ni dharura, kama vile watu walikuwa wanakufa Turkana. Imekuja hakuna kitu ya kuokoa roho yako, unalalua tu, kwani makosa iko wapi? Bora usife. Anaanza kulalamika huko, ashaelewa. Pili, akaja wakasema Yesu ndiye njia, ukweli na uzima. Sisi hatukatai, kila nabii ni njia, kwa sababu ukirudi nyuma kulikuwa na Adam, kulikuwa na Musa. Wakati wa Musa nani alikuwa akiongoza watu? Musa ndiye aliyekuwa kiongozi. Ukimfuata Musa umepata njia. Wakati wa Daudi, Daudi ndiye aliyekuwa kiongozi. Ukimfuata Daudi unapata njia. Wakati wa Yesu, Yesu ndiye kiongozi. Ukimfuata Yesu hautapotea, utapata njia. Na sasa ni wakati wa jemedali wa umma, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukimfuata Muhammadi utapata njia. Kwa sababu gani? Njia anayofuata Muhammad, useme sijui hapa na pale, imenyoka, iko straight forward, na ndio dini ya Ibrahimu. 661 andiko alikuwa akitafuta Bwana Titus, maana hana roho likampotelea. Unajua maandiko ya Qurani huwezi soma bila roho hivi, lazima uwe unaongozwa.
Qurani 6 161.
161. Naam.
Sema, kwa hakika mimi Mola wangu ameniongoza katika njia iliyonyooka, katika dini iliyo sawa kabisa, ambayo ndiyo dini ya Ibrahimu aliyekuwa mwongofu.
Ndio, ndio, Kumbe Muhammad yuko katika ile ile dini iliyonyooka, dini ya Ibrahimu aliyekuwa mwongofu,
Inasema wala kabisa hakuwa miongoni mwa washirikina.
Akaja akasema 5:35, oh Waislamu enyi mlioamini tafuteni njia ya kufikia pepo ya Mwenyezi Mungu. Oh Waislamu hawana dini, wanaambiwa watafute dini. Hiyo ni kuelewa kwako. Kama unaelewa hivyo basi na nyinyi Mungu hamuna. Sefania 2:3. Sikiliza.
Sefania
2:3. Kama sisi hatuna dini kwa kuambiwa tutafute njia, basi na nyinyi hamna Mungu, maana mnaambiwa nini? 2:3 Sefania.
2:3 Sefania.
Naam.
Mtafuteni Bwana.
Angalia, nyinyi na nyinyi mnaambiwa mtafute Bwana.
Enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia.
Kwa hivyo wao wanaambiwa watafute nani?
Watafute Bwana.
Kwa hivyo hawana nani?
Hawana Bwana.
Na Bwana ni nani?
Mungu.
Kwa hivyo na nyinyi hamna Mungu. Kama itakuwa kwa kiegezo kwamba tutafute njia, hatuna njia, na nyinyi mnatafuta Mungu, hamuna nani? Hamna Mungu. Anaitwa Titus Ogeli.
Anageuza Kiswahili.
Anageuza ndivyo alivyo. Naam. Anasema katika, anaelewa kabisa wanyenyekevu, anasema ni Waislamu. Ikiwa wanyenyekevu watakuwa Waislamu, tunasema hapo umemwambia Sasaka ukweli. Amekuja kwa masikio yako akakwambia wanyenyekevu Waislamu. Sasa ikiwa wanyenyekevu Waislamu itakuwaje? 11:29 Mathayo. Futa hiyo.
No.
Hiyo hizi kadhaa.
Naam.
Anajiuza mwenyewe.
Naam.
11:29.
Naam.
Jitieni nira yangu mjifunze kwangu.
Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, na nani?
kwa kuwa mimi ni mpole Na mnyenyekevu wa moyo.
Kumbe Yesu ni nani?
Ni Muislamu.
Kulingana na kauli ambayo Titus amemnongonezea Ustadhi Isaac, amesema wanyenyekevu Waislamu na Yesu ni mnyenyekevu, ina maana Yesu Muislamu. Alafu hii wacha tumsamehe, hii tusimpatie huyu nabii wa Mungu madhambi, isipokuwa katika Biblia amepewa madhambi, maana ni desturi ya Biblia kupatia manabii madhambi. Biblia inasema Nuhu alikunywa pombe akalala na binti zake. That kulingana na Uislamu it doesn't make sense, so we call it nonsense. Haiwezekani nabii wa Mungu alale na binti zake. So katika Biblia wana desturi ya kudunisha manabii wote na kuinua Yesu peke yake. Nabii Lut wanasema alilala na binti zake. Nabii Daudi alimnyang'anya mtu mwanajeshi wake alimnyang'anya bibi. Imagine tena hiyo, unapiga geta bibi ya watu.
Anasema Daudi wakati mmoja alikuwa akipita kwenye paa la nyumba, akaona msichana kwa bafu anaoga.
Naam.
Kisha akaenda akamchukua. Daudi.
Bibi ya wenyewe.
Alikuwa akifanya nini kwa
Haiko juu ya mabati anachukulia bibi za watu wakioga.
Anaangalia bibi ya watu anaoga, akaona vile mzuri akaenda akamchukua.
Anaoga.
Sasa na inaingia kwa akili wewe.
So according to the Bible, sisi kama Waislamu hiyo hai make sense. So mimi namalizia hivi. Hakuna kukimbia huku na kule. Mchungaji mkiwa na wenzako, mimi nawapa andiko kiboko cha mwisho 3:19 Qur'ani, na mkitoa kama hiyo tunaenda kanisani. Hiyo ni kiboko.
3:19.
Naam.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ni nini? Hakuna kobo. Mbona hamjatuonesha Ukristo? Watu wanawatazama dunia mzima, wapasta, tuonesheni huu Ukristo mmetoa wapi? Nadhani kufikia hapo mimi sitaki nichukue muda wenu, nimekamilisha muda wangu.
Okay.
Naam.
Nikitaka kusafisha mazingira.
Hebu sikiliza huko. Alafu tushuke muda kwa sababu na mambo mengine pia sala bado.
Naam, na nafikiri
Dakika 3 kwa sababu pia hata kuna majukumu ya sala ya alasiri.
kipindi cha kwanza muda 15 umekatika, wa pasta wa kwetu umekatika kadhalika. Pasta akachukua 10 zimekatika, Yusufu amechukua 10 zimekatika. Ni kipindi cha maswali, na kwa ajili ya muda tungependa tuchukue maswali mawili mawili, lakini itabidi tuchukue moja moja kwa ajili ya wakati, na kuna programu kidogo ambayo tuko nazo hapo mbele kidogo. Kwa hivyo swali itaulizwa kwa muda wa dakika 2 na kujibiwa dakika 3 sababu ya time.
3 kwa sababu
Yaani kuuliza swali dakika 2, kujibu 5. Na kwa kuwa Wakristo ndio mmeanza, Wakristo ndio wameanza, itabidi sisi Waislamu tuulize swali, Alafu tukupatie 3 minutes. Hiyo maneno nataka kuongea uiweke kwa hiyo 3 minutes umalize. Baada ya hapo mtauliza swali na sisi tutajibu swali. Kwa hivyo sijui niulize mwenyewe ama
vile utakavyoona, ikiwa utauliza ama niulize, kivyovyote.
Acha uliza, alafu mimi nitajibu swali yao atakauliza.
Naam. Nashukuru sana. Kwanza hawa ndugu zetu wa Kristo wana kasuba moja. Ukiwauliza kwa nini wao ni Wakristo, wanatoa Yohana 14:6. Yesu anasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Na duniani hakuna dini inaitwa Yesu. Wao wanajiita Wakristo, hawajiiti Yesu. Na mada ukiwauliza wapi wametoa Ukristo, wanakuambia Yesu ndiye njia, ukweli na uzima. Na hakuna dini duniani inaitwa Yesu. Dini ni wanaitwa Wakristo, Ukristo, Uislamu. Sasa mimi nauliza swali, wapi? Maana nyinyi mnasema sisi ni Wakristo, so unafuata Ukristo. Wapi andiko moja litoke kwa Biblia, litoke kwa gazeti, litoke kwa Qurani, nini Ukristo ni dini ya Mungu ama Ukristo dini ya Mungu?
Okay. Thank you very much. Nataka kwanza kushukuru ndugu zetu Waislamu, kushukuru mchungaji ambaye pia amesoma mpaka Quran, na ni mchungaji ambaye anasoma neno kabisa. Nimeshukuru zaidi. Asante Yusuf kwa hiyo swali ambayo umeniuliza, na ningetaka nisomewe haraka haraka Acts of Apostle 11:26. So nisomee mchungaji.
Acts of Apostle.
11:26.
Yaani Matendo ya Mitume. 11:26. Apate dawa alafu atulie. Wanyenyekevu wameambiwa atafute Mungu. 11:26. Kumbe hawana. Inasema hivi, hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia, ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Nilikuwa nataka ujibiwe. Tumemjibu hapa, tafuta mjibu.
Yaani hadi amekubali.
Nataka sasa mje kwa Kristo, nyinyi wote sasa nitawabatiza na nitawaelekeza kwa makanisa ile iko karibu, na hata mkija Thika ama kule Nyeri nitawapeleka kwa kanisa zetu. Ukristo ni kama hivi Uislamu. Unaona mtume alipoanza hii kazi, alianza kule Asia, kule Saudi Arabia. Na wakati Mungu alimtumia kwa ile njia alimtumia, ambayo mimi siwezi itia dosari. Ndio imekufikia sasa. Huyu ndugu yetu tumetoka naye kaunti moja ya Nyeri. Maybe na nyinyi, maybe wewe umetoka, maybe umetoka Mombasa ama umetoka Somali, ndugu yetu pale maybe ametoka Nigeria, maybe wewe umetoka, yani nataka kusema hivi, hatuwezi kuwa tumetoka kwenye kitongoji moja. Lazima wengine wao wametoka Sefania, wengine wametoka Jerusalem na wengine kule kwingine. So baada ya watu kuonekana ya kwamba wanaongea mambo ya Yesu, wote wakaitwa Wakristo. Hasa Ukristo ulianza, hiyo ndio chemi chemi ya Ukristo ambao saa hii ndio uponyaji, ndio nguvu, ndio ushindi na ndio mambo yote. Haya, nikimalizia dakika moja tu. Dakika moja, okay. Nikimalizia, kuna kitu kingine ningetaka kumalizia hapo. Sitaki hata kusoma andiko lingine juu ya wakati. Naheshimu wakati sana. Ningewaomba Waislamu mjumuike pamoja. Maana hata Kristo mnamtaja mahali, lakini hapo tutaongea wakati mwingine. Hebu ibaki tu ikiwa question mark. Lakini ningewaomba karibuni kwa Yesu. Yesu ndiye njia na ndiye uzima na ndiye nguvu za milele na milele. Na nikimalizia, soma haraka haraka Wahibrania 1:2. 1:2. Ya kutia muhuri, maana unajua mimi nami pia niko msomi, niko professor, niko pastor, niko sasa hata niko karibu kupelekwa mbele. Maana mambo yangu ni ya Kristo. Niko Kristo.
Hatari sana. Inasema mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka katika kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Kwa hivyo siku hizi hakuna nabii mwingine unahitaji. Sijui nabii nani, sijui nabii nani, sijui Kanyale, sijui nani, sijui nani, hapana.
Ya Wori.
Atia Wori.
Na Kidube ule.
Oh. Hatuhitaji mwingine, tunahitaji nani? Yesu. Asante sana.
Asante. Asante kwa kutumia muda wako. Swali imeulizwa ni wapi Ukristo ni dini ya Mungu. Dakika 2, je, amejibu swali?
Kusema ukweli yeye hakujibu swali, ila kile amefanya usanii. Unajua kuna kujibu swali na kuna usanii. Ameleta usanii kwa sababu ye ameniletea Wakristo na swali lilikuwa Ukristo. Akasema hao wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia, na hapo ndio chanzo cha Ukristo. Na ikiwa ni hivyo anavyosema, wakati huo huyu Yesu ambaye anasema ndiye njia, ukweli na uzima hakuwepo. So Wakristo wanaitwa Wakristo Yesu akiwa hayuko duniani, yuko mbinguni. Na kuna hapa waliitwa, waliowaita kwanza kina nani? Tanbihi yake ndio
Wakristo, maana yake wafuasi wa Kristo.
ndio.
Hilo ni jina la kupanga walilotumia.
Kwanza Wakristo sio dini, ni jina la kupanga. Yaani letole hivyo ago, unaona kama ukienda sokoni nyanya vile zinapanga pangwa. Sasa Wakristo bado ni kama hivyo, nyanya inapanga pangwa, ni letole hivyo ago.
Umepanga nyumba si yako utakuja kuacha tu.
Ni ya mpango.
Walilotumia wapagani wa Antiokia katika kuwaita wafuasi wa Yesu.
Ndio. Kumbe hili jina hata sio Mungu alitoa. Wapagani, kafir.
Wapagani hao walifahamu neno Kristo kama jina la ukoo tu.
Ndio. Kumbe hata hawakujua ni dini, walikuwa kidhani huo ni ukoo. So Ukristo haukuwa dini, ulikuwa ukoo, na walipewa hiyo jina na makafiri.
Maria Yesu.
So ikiwa ni hivyo, Wakristo watu wameitwa Wakristo Yesu akiwa mbinguni, na waliowaita ni makafiri. So ni dini ambayo wamepewa na hata sio dini, ni jina la ukoo waliopewa na makafiri. Nashukuru hakunijibu, hakunipa andiko Ukristo dini.
Asante sana. Dakika tatu ya swali imetumika vizuri, ya kujibu pia imetumika vizuri. Ni kipindi cha Wakristo sasa kuuliza swali moja, dakika ni 2, kujibu ni 3. Kwa hivyo sijui ni Pastor yupi? Mr. Tito.
Kwanza nisomea 43:31 Qur'ani. Alafu dakika zangu mbona mbili tu?
40 ngapi?
43:31.
43:31.
Unajua Yusufu siku nyingi ako na mbwembwe na mahanja na madoido. 43:31.
Inasema maelezo.
Mpige maelezo yake. Ndio.
Basi haya ndiyo walio nayo wanadamu.
Kama Yusufu ndio.
Hata sisi tunaojiita Waislamu.
Kumbe hamkuitwa. Wanajiita. Kwa hivyo tulia unyolewe. Sasa 12:106, alafu kisha niulize swali. 12:106 ndiyo andiko nilikuwa natafuta kitambo ile.
12
106 maelezo yake.
Qurani, Biblia na simu. 12:106.
Inasemaje? Suratul Yusuf.
Sura Yusuf.
Naam.
106.
Naam.
Potea.
Inasemaje maelezo yake moja kwa moja maana muda mtihani.
12:106. Na wengi katika hao.
Maelezo yake sasa.
Maelezo yake. Na haya hapa inasema na haya hata petu hapa tunayo.
Ndio. Ndio.
Japo tunafuata Uislamu, lakini tunatia ushirikina pia.
Japo mnafuata Uislamu, Na Ibrahimu hakuwa mshiriki. Kwa hivyo si Muislamu, maana nyinyi ni washirikina kulingana na Qur'ani, na Ibrahimu hakuwa mshiriki, hakuwa mshirikina.
Ushirikina.
Sasa ninaomba kuuliza swali langu 42:52, kitabu ni cha Qur'ani. Nataka kuuliza swali nyepesi.
Sekundi 30.
Hizi zinatosha, itategemea 52 Qur'ani.
42 52.
Niwapatie dawa kwa kipole.
Inasema na namna hivi tumekufunulia wahi
Ndio. Sasa na namna hivi Allah Subhanahu wa Ta'ala anaambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na namna hivi tumekufunulia wahai, kwa amri yetu wala
kwa amri yetu, ulikuwa hujui kitabu ni nini wala imani.
Sasa Muhammad hakuwa anajua kitabu ni nini wala imani. Mtu kama huyu hana dini wala kitabu, ataitwa nani? Maana ndio muasisi wa hii dini.
Naam. Kwa dakika 3 hapa Ustadhi Isaac, swali limewekelewa juu ya meza na namuona sana Titus anapenda Qur'ani na anasoma Qur'ani. Hivi karibuni tunaona kwamba atakuja tu akizidi kupata majibu Atakuwa Muislamu. Ameuliza swali huyu alikuwa hajui imani ni nini wala kitabu ni kipi. Mtu wa namna hii ataitwa nani?
Swali nyepesi tu. Mtu wa namna hii ataitwa nani? Ambaye alikuwa hajui kitabu wala imani. Na maana alikuwa bado hajapatiwa nini? Kitabu. Ina maana alikuwa sio mtume. Ina maana alikuwa hana mwongozo. Sasa akipatiwa mwongozo ndio ataitwa jina, lakini kabla, hebu sikia Sura Maun 96:1.
96:1.
Piga maelezo yake haraka haraka.
90
Na sita.
Na sita.
Suratul Alaq.
Aya ngapi?
Piga maelezo yake moja kwa moja kwa ajili ya wakati.
Tumetangulia kusema katika sura ya Dhuha maelezo ya aya 8.
Naam.
Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa utume.
Naam. Kwa hivyo hapo inazungumziwa kabla, na ndio wewe umechukua aya ni kabla inaelezewa pale. Twende.
Kabla alikuwa na huzuni na wasiwasi mwingi kwa kuona jamaa zake katika upotevu, naye hajui namna ya kuongoa.
Asante.
Mwisho akahamia majabalini karibu ya Maka, akawa anaabudu na kufikiri na kumwomba Mwenyezi Mungu amuonyeshe njia ya uongofu.
Kwa hivyo anaitwa Abdi because alikuwa anaabudu. Ukisikia Abdi maana yake ni yule anayemtegemea Mungu na kumwabudu Mungu. Ndio.
Alikuwa anaitwa Abdi.
Alikuwa anaitwa Abdi.
Abdi maana yake ni mja wa nani? Wa Allah. Twende.
Basi siku moja alipokuwa katika pango la Jabal Hirai karibu ya Maka katika kuabudu, mara alimtokea malaika akamwambia, ewe Muhammad, mimi ni Jibril na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe.
Naam. Katika kuabudu, Ewe Muhammad, Kwa hivyo umesoma nusu tu kidogo kabla ya kupatiwa mwongozo, kabla ya kupatiwa kitabu, lakini Muhammad sifa yake alayhi salatu wasalam hajawahi kuabudu mapango, hajawahi kuabudu masanamu. Hiyo sio sifa yake, because angeabudu hiyo tungemuita kafiri, lakini kwa kuwa alikuwa haabudu ile, hatuwezi kumuita kafiri, tumuita abdi, mja wa Allah kwa pamoja. Kwa sababu hajawahi ingekuwa ameabudu ile masanamu ilikuwa inaabudiwa na Waarabu kabla, ndio maana akawaacha akaenda pangoni milimani peke yake, anamuomba Mungu, nipatie mwongozo niongoze wale waache ile ibada mbovu.
Kiombea Mungu.
Maana alikuwa Abdullah.
Muda wangu bado upo, dakika moja inatosha. Pastor alitoa Qur'an sura ya 1:6, lakini hakuelewa kitu pale. Alianza naye kwanza, kama ulimsikia Qur'an 1:6.
Qur'ani 1:6 Suratul Fatiha.
Naam. Na pastor wa pili akaisoma Kiarabu, ihdina sirata mustaqim. Twende.
Tuongoze njia iliyonyooka, njia ya wale uliowaneemesha, si ya wale waliokasirikiwa na ya wale waliopotea, wala ya wale waliopotea.
Au sasa wale waliopotea kina nani na wale wakasirikiwa kina nani? Waliopotea ndio hawa 15:18 wa Korintho wa kwanza.
Na hapo nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Kwa hivyo grupu ya kwanza iliyopotea ni Wakristo, tumeona. Grupu ya pili ambaye ilikasirikiwa, Mungu alilaani moja kwa moja. Ukimkasirikia mtoto wako amekuudhi, mwisho unampatianga laana. Quran sura ya 5 aya yake ya 78.
5:78 haraka haraka. 5:78.
Inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim. 5:78.
Naam.
Nafika tu sahihi 78.
Andiko la mwisho, muda ndio huo umefika.
Walilaaniwa wale waliokufuru miongoni mwa wana wa Israeli.
Walilaaniwa. Kwa hivyo waliokasirikiwa na Mungu, Mungu aliwapiga laana ambaye ni wana wa Israeli. Waliopotea ndio kina nyinyi, na sio hiyo Qur'ani tu, hata Biblia Yoshua 7:12. Namaliza, tumalizie.
7:12.
Naam.
Ndio maana wana wa Israeli 7:12 hawezi simama mbele za adui zao, wakapa visogo adui zao, kwa sababu wana wa Israeli wamelaaniwa.
Yoshua. Ndio. Ndio. Kwa hivyo Qur'an na Biblia imekubali wana wa Israeli walilaaniwa, ina maana Mungu amewakasirikia. Wakristo nao walipotea. Kwa hivyo karibuni katika Uislamu. Hii ndio njia ya haki, njia ya kipekee, dini ya manabii, dini ya watu wote, haina kabila, haina rangi. Sisi wote tuko. Mfano mimi ni Mkamba ni Muislamu, Mkikuyu ni Muislamu, Mumeru Muislamu, Msomali Muislamu, lakini sisi zote tuko ndani ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Karibu.
Naam, nashukuru sana. Kwa hivyo Pastor, nadhani kuna kitu umesoma. Hiyo Suratul Fatiha 1:6, wakati unaisoma ukumbuke kwamba wewe nyinyi ndio mnahitaji hili ni dua mnahitaji nyinyi muongozwe. Kwa sababu sisi Waislamu tunaomba tusiwe miongoni mwenyu nyinyi mliopotea, na tusiwe miongoni mwa wale waliokasirikiwa ambao ni Mayahudi. So waliopotea umeelewa ni nyinyi. Sijui kama umejibiwa. Dakika mbili.
Yaani hata mpango wa kujibu sikujua. Unajua, ukijaribu kumnonesha mbuzi siku ya soko utaleta madhara. Hebu nisome 6:122. Kitabu ni cha Qur'ani.
6
6:122.
6:122 122.
Ndio. Inasema, aliyekuwa maiti ndio, aha,
Je, aliyekuwa maiti kisha tukamuhuisha na tukamjalia nuru, yani aliyekuwa kafiri kisha akasilimu, kwa nuru hiyo hutembea mbele za watu, atakuwa sawa na yule ambaye hali yake iko gizani.
yaani aliyekuwa kafiri ndio, na unaona sasa. Kwa hivyo kuna tafsiri mbili, aliyekuwa maiti, yaani aliyekuwa kafiri kisha akapatiwa nuru. Na Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alipatikana na mwalimu akasema vizuri, ni kweli hakuwa na dini, hakuwa na chochote, maana alikuwa anaabudu, lakini Qurani nasema hana imani wala kitabu. Sasa swali, alikuwa na imani ya nani? Maana kitabu hana na imani hana, lakini anaabudu. Ni kumaanisha hata Allah alipomwambia sasa njoo ukuwe mtume wangu, ni kumaanisha alimgeuza kutoka kwa vitu ambavyo alikuwa anaabudu kuja kwake. Ni kumaanisha alikuwa hali ambayo ni mtihani. Kwa hivyo hivyo ndivyo 6:14 Qurani.
6:14 Qur'an inasema hivi: Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio. Inasemaje? Ehe.
Sema, je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi?
Sema. Ndio. Ehe. Ndio.
Sema, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
Unaona sasa, aliambiwa silimu sasa ni kumaanisha hakuwa Muislamu. Sasa kama hakuwa Muislamu alikuwa dini gani? Hiyo ndio swali ambayo ungetuambia kweli alikuwa anaabudu, lakini kama angekuwa anaabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah angemwacha tu aendelee kuabudu maana ako sawa, lakini huyo alikuwa anaabudu vitu ambavyo wanasema Allah na mtume wake ndio alikuwa anajua, lakini kwa saa hii hatari sana. Kwa hivyo ndugu zangu, kama vile mchungaji amehimiza kwa mara ya sita sasa, jamani njooni. Wewe unaweza enda Nyeri, ule anaweza enda Meru na mwingine Thika, mbatizwe. Huyo kwanza ana nani kibao. Kwa hivyo anaongea lugha safi. Nafikia hata Kisomali kimempotea, maana anaongea lugha ya kina Trump ile. Lakini Mungu akujalie, hata Yesu anakupenda, njoo katika Ukristo ukabatizwe na usiwe na wasiwasi. Unaona eh?
Tuwakaribisha.
Bana. Hiyo mnasema ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim wala dhalin. Kwa hivyo njoo tu kwa njia iliyonyoka ambayo ni Yesu Kristo. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi.
Naam, huyu anaitwa Mwinjilisti Titus. Kidogo huwa wakati mwingine maneno yanampotea, anasahau sio lazima usilimu ndio ukuwe Muislamu, kwa sababu kama hilo Saidi, nani kakusilimisha?
Hakuna.
Kwa hivyo wewe umekuwa tu umezaliwa tu ukiwa nani?
Ukiwa Muislamu.
Sasa yeye anashangaa Muhammad kuwa pale mbele imesemekana alikuwa hajui kitabu ni nini wala imani nini. Sio lazima usilimishwe ndio uwe Muislamu.
Ibrahim Mungu anamwambia silimu.
Na aslim akasema aslamtu lilabila alamin.
Maana yake
Huyo ni Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo tunashukuru katika kikao cha leo Bwana Titus na mwenzako, mambo ya kutuhimiza twende kwa Yesu hatukatai, kwa sababu Yesu ni Muislamu na Yesu na Muhammad hawaitirafiani. So kwenda kwa Yesu ni kama tu kwenda kwa Muhammad. Sisi hatuna matatizo kwa sababu wote walikuwa na dini moja na imani moja. Sisi kwetu hatuna matatizo, ila mjadala umekamilika kwa siku ya leo, na tunashukuru kwa kuitika mwaliko wetu Bwana Pastor James Getheji, Evangelist Titus Ogeli, na hivyo mnasifu sifu hayo makanisa yenu. Tunaomba mtukaribishe huko kidogo, muone vile hali itakavyokuwa nzuri sana wakati wa shirika tutakapowaondoa na kuwapeleka msikitini. Alafu Bwana Titus anaigilia mgeni wangu hapa kwa maneno, anamwambia ako na lugha fasaha. Lugha anayosema fasaha ni lugha ya Kiingereza ile, lakini amesahau ile sio fasaha. Iliyo fasaha ni lugha ya Kiarabu. Sefania 3:9 Soma nyumbani. So hiyo ndio lugha ambayo imewekwa, lugha iliyo fasaha kabisa. Lugha ya Kiingereza ni lugha tu kama lugha ya Kiswahili na nini, ni vile tu lazima ujue hizi lugha nyingi tu ili uweze kusafiri na kujua mengi. Hata tunaambiwa fantashiru fil ardhi, tutembee katika dunia, wabtagu min fadhilillah, tukatafute fadhila za Mwenyezi Mungu, na hiyo ni mzuri. Unajua Bwana Titus nilisikia akisema yeye safari yake kubwa ni ya Kisii. Hiyo bana utakufa maskini kama safari yako itabaki tu ni ya kwenda Kisii. Fanya bidii kidogo utoke hata uende Uganda, au unasemaje Ustadhi Isaac? Inakuwa muhimu ule uzaliwe Kisii, ulelewe Kisii.
Tanzania ni karibu.
Subiri, umezaliwa Kisii, umelelewa Kisii, umesoma Kisii, umeoa Kisii, umekufia Kisii.
Usome Kisii, uoe Kisii,
Ya huo ni bala.
ovyo.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, nikimalizia tunapofunga kikao, anasema katika hadithi maarufu, ukizaliwa kwenu, ukalelewa kwenu, ukaoa bila kufanya hijra, na bado wewe ni maskini hoe hae, huna riziki ya kutosha, una riziki ya kubahatisha, ukifa wewe sio miongoni mwetu. Tena unaambiwa sio miongoni mwa Waislamu.
Inafaa ufanye hijra.
Inafaliwa kufanya hijra ni muhimu, na hijra inaleta mazuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alipata nguvu alipotoka Maka akahamia Madina. Alipokuwa Maka alikuwa dhaifu sana, alipokwenda Madina akawa na nguvu. Pia kwa Bwana Yesu na pale alitaka kuuliwa, Mungu anamwambia aje?
Ondoka sasa, rudi Misri, kwa maana waliomaadui watakuua washakufa.
Washakufa. Lakini kabla alikuwa amehama
Ilikuwa Misri.
Misri. So lazima kuhama ni muhimu sana, na sio katika mada. Tunashukuru sana Bwana Ami Titus Ogeli na wote ambao wanatufuatilia katika mtandao wa Yusuf Dawa. Sisi kwanza tunawaombea Mwenyezi Mungu kwanza baraka. Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya riziki wote wa Afrika ambao wako nje ya nchi za Kiafrika, wamekwenda kwa ajili ya kutafuta riziki za halali. Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya riziki, awapatie riziki zenye manufaa. Pia tunawaombea wenye maradhi, Mwenyezi Mungu awajalie shifa kila aina ya maradhi. Kuna maradhi hii ambayo imehangaisha watu duniani, maradhi ya corona. Tunakuomba ya Rabbi, kwa uwezo wako, kwa utukufu wako, uweze kutuondolea katika hii dunia, uweze kutuletea viongozi ambao wana manufaa katika hii dunia. Pia tunawaombea ndugu zetu Bwana Pastor James, Bwana Titus Ogeli, Mwenyezi Mungu aongoze, awaigize katika Uislamu. Kama uko na mke mmoja, Mungu akupe mke wa pili. Sema amini pastor. Kama uko na wawili, Mungu akupe watatu. Mbona hapa pastor uitikii? Hii ni dua Sheikh. Na tunaombea pia tunapoachana pia mfike salama mahala mnapoenda, na sisi tufike salama, tukutanishwe tena, tuishi kwa upendo. Tunaombea nchi yetu ya Kenya amani. Tunaomba yule mwenye kuvuja amani ya mwananchi, Mwenyezi Mungu ampeleke bali. Yule mwenye kutaka amani ya wananchi idumu, Mwenyezi Mungu amlete karibu. Maana maneno ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu mwenyewe ni amani, amani. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Kwa hivyo tumekomea hapo kikao cha leo.